Hayawi hayawi sasa yamekuwa ni Jumatano nyingine, Jumatano tulivu kabisa, tukikuletea kipindi chako murua, kipindi maarufu kabisa kila siku ya Jumatano saa 1:30 jioni, ukiwa umekaa ukisubiri kuona mada kali, mchuano mkali, mpambano mkali. Hapa tunasema jino kwa jino. Kipindi chako maarufu kabisa kinachotikisa mjini, kipindi cha Mezani Leo. Kama ilivyo ada, kipindi cha Mezani Leo huwa siko peke yangu, huwa nakuwa na wageni wangu wawili tukikuletea mada kabambe, mchuano wa kukata na shoka, mpambano wa nguvu, vuta ni kuvute, huku akivuta huku, huyu anavuta huku, ili mradi tu mwisho wa siku wote tu tumeridhika, tumepata kitu kinachoeleweka. Kama ilivyo ada, studioni kwangu hapa siko peke yangu, niko na mgeni wangu hapa, niko na dada kabambe kabisa, dada mtanashati, dada ng'alingali, dada nginjanginja, dada nyama yao.
Kama kawa.
Karibu sana dada nyama yao.
Nyama yao, mtu yoyote ana haki ya ndoa.
Asante sana.
Nipe tano basi kwanza. Yeah.
Yeah.
Lakini pia upande wangu wa kushoto niko na brother hapa, BM.
Bakari hataki kununua gazeti la jioni.
Rasi BM bwana Bakari Masasi. Kama mnavyoona wageni wangu hawa, nadhani wote mnawafahamu hawa. Basi mpenzi mtazamaji, Mezani Leo haijakuacha patupu, inakuja na mada moja kabambe sana, mada matata sana inayosema, je, kuoa au kuolewa na mtu mwenye mtoto au watoto, hiyo inafaa? Basi naomba twende moja kwa moja kwa wageni wangu hapa tuweze kupata umchambuano, msuguano, si ndio? Wanasemaga ladies first au brothers first?
Bwana, ulioanza kuisema ndio hilo hilo.
Vyovyote.
Okay, dada Happiness, niambie.
Inafaa kabisa kwangu.
Kwa hiyo unasema ndio?
Mimi nasema ndio.
Brother Bakari, umesikia hiyo? Wewe unasemaje? Kuoa mwanamke ambaye ana watoto, unaona inafaa?
Bwana, hii mada ya leo ni moto na inahitaji umakini mkubwa sana kwa sababu ni mada ambayo inaihusu jamii moja kwa moja. Kwa hiyo kosa moja goli moja.
Goli moja.
Ya, kwa hiyo ni mada ngumu. Lakini kwa vile napaswa kusema chochote, nitalazimika kusema chochote.
Okay, sawa.
Na kwa kuwa dada Happiness ameshasema yeye kwake inafaa, basi moja kwa moja mimi niseme nitakuwa popo, si mnyama wala si ndege.
Inafaa. Wewe ni hapana.
Lakini hapana itatawala.
Okay. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, dada Happiness au dada nyama yao,
Ndio, ndio.
Ndio.
yeye amesema ndio.
Ndio. Tena kwa sauti kubwa. Ndio.
Umewawakilisha wenzio.
Sana.
Kwa nini umesema ndio?
Mimi nasema ndio kwa sababu nataka mnisikilize. Tena mnisikilize vizuri sana.
Ndio.
Na sababu nyingi sana za kusema ndio. Sababu ya kwanza, unaingia kwenye mahusiano na mtu. Kitu cha kwanza, kwanza umempenda yule mtu, sio umemtamani. Kwa sababu kama umeenda kwa sababu ya kumtamani, kuna vitu vilivyokupelekea wewe kumtamani, sio kumpenda. Kwa hiyo utatamani vile tu vilivyokupelekea kutamani. Lakini kama umeenda kwa mtu kwa sababu unampenda, utapenda kila kilichokuwa cha kwake. Kama ni mama yake, kama ni dada zake, kama ni watoto, kila kilichokuwa cha kwake utakipenda. Lakini ukianza kuweka matabaka, ubaguzi, kwamba hawa watoto wa kwangu niliozaa na yeye nitawapenda, lakini wa kwake niliowakuta sitawapenda, hapo hakuna upendo wa kweli. Ulitamani tu baadhi ya vitu kutoka kwake, lakini hukumpenda, hukuongozwa na upendo.
Okay, sasa dada Happiness, dada nyama yao, ni hapo hapo kwanza nikuulize swali. Unajua wakati mwingine wanaume huwa wanatumia mbinu nyingi sana. Katika mahusiano ya mwanzo anaweza asikwambie kwamba ana mtoto ama watoto. Kwa hiyo wewe ukajikuta tayari sasa umeshamkubali na ukataka ufunge naye ndoa. Lakini wakati mko kwenye mahusiano, ndoa inakaribia kufungwa, unakuja kugundua kwamba sio yeye amekwambia, unakuja kugundua kwamba ana mtoto au watoto. Je, ule msimamo wako utabakia nao hapo hapo kama ulivyo?
Yaani wa kwangu utabaki pale pale.
Haitakuuma?
Kuuma inaweza ikauma. Kitakachoniumiza sio yeye kuwa na watoto. Kitakachoniumiza ni yeye kutokuwa muwazi kwangu.
Sawa.
Naam.
Brother Bakari, nadhani umemsikia dada nyama yao.
Yeah.
Wewe ulisema hapana.
Ndio, ndio.
Hebu niambie kwa nini umesema hapana?
La kwanza mimi naweza kusema kwamba unapooa au kuolewa na mtu ambaye tayari ana watoto ni sawasawa na kukubali kulinunua gazeti la asubuhi Wewe unakuja kulinunua saa 2 usiku.
Kaka Bakari, Brother Bakari, hivi uoni kama hapo kuna shida kidogo? Uoni kama una ubaguzi?
Kwa nini?
Uoni kama una unyanyasaji hivi?
No, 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 no. Kwa nini?
Kwa sababu sidhani kama ni sawa kulinganisha mtu au mtu mwenye watoto, kwa sababu unao mtu mwenye watoto uite kama ni gazeti la jioni. Nesi binadamu ana haki zake.
Nimetumia hii kama fasihi na bado nilikuwa naendelea. Kwa nini? Nikasema kwamba gazeti ikishafika saa 6 habari zimekwisha, tunategemea kupata gazeti la alasiri, pengine la jioni. Sawa. Sasa huyu mtu ambaye tayari ana watoto, kwangu mimi habari mpya kwangu mimi ni kuanza kuwa na mtoto wangu kwake yeye.
Sawa, utapata mtoto.
Sasa kujifungulia, yani unajua bwana, hakuna kitu kizuri kama kuwa wa kwanza. Unajua ile kuwa wa nini, kuwa wa kwanza.
Wa kwanza.
Najua kwamba mimi ndo naanza kufungua ukurasa. Sawa, eh? Naanza, kwa hiyo hapo nafungua ukurasa wa familia. Ukurasa wa kwanza naongeza mtoto wa pili, ukurasa wa pili, na hivyo hivyo na hivyo na hivyo hivyo. Kwa hiyo ile inanifanya niwe proud, inaniondolea ile inferiority.
Haya, mpenzi mtazamaji, Kaka Bakari yeye anasema inamfanya kwa ajisikie ile proud kwamba yeye ndio wa kwanza kupata mtoto kwa huyo mke ambaye atakuwa amemuoa. Lakini dada Happiness, wewe unaona hii ni sawa hii?
Mimi nasema si sawa kwa sababu unajua, tuseme ule ukweli kabisa ulio wazi kwenye jamii zetu za Kiafrika sasa. Vijana wengi wakati wanakuwa na zile balehe wanawapa mimba wasichana. Wasichana wengi wakati wanakuwa, yani kuna si asilimia kubwa sana kupitiliza, lakini kuna wengi wanapata mimba za utotoni. Kwa sababu nilipata mimba ya utotoni nikazaa, basi haki yangu ya kuolewa, ya kuwa na mwenza ife. Kwa sababu tayari nimekuwa gazeti la jioni, bado haki yangu iko pale pale. Na basi kwa sababu tunaposema hivi tutawashinikiza wale watoto wanaopata zile mimba wazitoe ili baadaye wasiwe gazeti la jioni. Lakini kama tutawakubali kwamba ilitokea mistake, akapata mimba, akazaa mtoto, na wengine hata wanabakwa, haikuwa ridhaa yake, amebakwa, amepata mimba, amepata mtoto. Kwa hiyo jamii imuone basi yeye tayari ameshakuwa gazeti la jioni, asipate mume, asiolewe kwa sababu ana mtoto.
Labda hapa Maisala naomba nieleweke.
Hapana.
Sijasema hawana haki ya kuolewa au hawana haki ya kuoa. Maana hapa kuna pande mbili, kuoa na kuolewa.
Mbili. Na kuolewa.
Kwa hiyo sina maana wasioe au kutoolewa.
Lakini Brother Bakari, huoni kama wewe unawawakilishi walio wengi huko nyuma?
Maana
Kwa hiyo ukisema kwamba huwezi kuoa gazeti la jioni, maana yake kuna wengi sana ambao unawachukua
Ni kweli hilo kuna vitu viwili. Mimi kuoa au mtu kuolewa ni kitu kingine. Sawa. Haki ya mmoja kuoa au kutoolewa ni ishu nyingine.
Ni kitu kingine.
Huyu anazungumzia haki ya kuoa au kutoolewa, ambalo hilo sio mada yetu na hilo mimi silizungumzii.
Sawa, ngoja nikwambie
Sawa sawa, yani
Sawa.
kitu Bakari.
anachozungumzia anajaribu yeye kuweka vitu sawa.
Yeah.
Ngoja nikwambie kitu. Sawa, tuseme sio haki. Basi ni kwamba yani ni kuliangalia lile jambo kwa ujumla wake kwamba huyu mtu tayari ana mtoto. Okay, ana haki ya kuolewa kwa sababu mtu yoyote hata kama ana watoto 100 ana haki ya kuolewa, hata kama hana ana haki ya kuolewa. Lakini tulizungumzia kwa jinsi tulivyoliweka kwamba ni sawa kuoa au kumuoa, kuoa au kuolewa na mtu.
Naam. Naam.
Mimi nimesema ni sawa kwa sababu mfano kama huu kwamba unakuta tayari ulikuwa na mtoto, labda wewe kijana ulivyokuwa shule uko form 2, ulimpa mimba mwanafunzi mwenzako wewe, afu hamkuoana, wewe tayari una mtoto na yule tayari ana mtoto, lakini baadaye kila mtu atakuwa na familia yake.
Ni kweli.
Umeona?
Ni kweli.
Yule mtoto tayari alishatokea akawaunganisha ninyi wawili, lakini ninyi hamkuwa na malengo ya kuwa pamoja. Mlikuwa na akili zenu za utoto, mnawaza hisia zenu tu
Yeah, labda niseme kifupi katika hilo. Kifupi katika hilo. Ni swala la muolewa au muoaji. Uamuzi ni wake yeye. Kwangu mimi no.
Kwako wewe sio.
Sawa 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 sawa
Kwangu mimi si sawa. Sasa siwezi nikamzungumzia mtu mwingine, lakini kwangu mimi naona si sawa kwa sababu haya.
sawa. Brother Bakari,
Ndio.
kwa hiyo wewe unataka kuniambia sababu mojawapo kubwa ambayo itakufanya usioe mtu ambaye ana mtoto ni kwamba utaki kuwa na gazeti la jioni, ama unaona kuhudumia mtoto ambaye si damu yako kwako wewe itakuwa ni tatizo?
Naam.
Maana hapa inawezekana kuna vitu viwili tofauti hapa.
Hapana. Hapana, hapana.
Maana inawezekana labda umempenda yule mwanamke, Lakini sasa ana
Ndio, ndio.
Ana mtoto.
watoto, niweze kulipa ada wale watoto niwasomeshe, mimi bwana siwezi kuhudumia mtu ambaye si damu yangu.
Iko hivi. Iko hivi. Iko hivi. Hili swala la kuhudumia au kutohudumia liondoe. Si moja ya sababu za mimi kusema kwamba haifai au haipendezi.
Yeah.
Sawa, si sababu moja hapo. Kwa hiyo hilo liondoe.
Okay.
Kuna watu hata watoto wao wenyewe kuwazaa hawataki kuhudumia. Sababu ile ya gazeti ilikuwa ni moja. Labda nikueleze sababu ya pili ni nini. Sawa. Sababu ya pili ambayo mimi naona kuna swala zima la mapenzi. Sawa, mapenzi. Hususan kwa watoto. Kumkubali huyu baba au mama. Kuna wakati mwingine huwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa sababu gani inakuwa ni ngumu? Wao moja kwa moja, unajua mara nyingi wazazi wanapoachana, kama labda walikuwa ni wanandoa au ilitokea tu wamezaa tu, wale watoto wanapokuwa huwa mara nyingi wazazi hawaelezi ukweli kwa nini hawapo na mzazi mwenzie. Mara nyingi sana katika jamii yetu hupelekea lawama tu kwa baba au mama. Sawa. Na hilo basi linaweza likaja kuathiri hii ndoa, kwa sababu wale watoto moja kwa moja wanaweza wakajua huyu baba tuliye naye ndio sababu ya mama yetu kuachana na baba yetu. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wanajengeka chuki dhidi ya nani? Dhidi ya huyu mzazi wao wa kambo ambaye wapo naye.
Ya huyu baba mwingine.
Unajua ile? Kwa hiyo hilo ni moja. Ni watoto wachache sana ambao huwa wanaelewa na kujikuta wanampenda yule mzazi waliye naye kama ambavyo pengine walimpenda au wangempenda baba yao. Sawa eh?
Mwanzoni ulisema hapa kwamba
Ile ya gazeti.
Hii ya gazeti tuiache pembeni. Mentality ndio inayowafanya watu waanze kuwatreat watu vibaya. Inawezekana hili nalo wewe nalo katika kuongeongea yako ile ulivyosema kwamba hapana, inawezekana labda kuna kakitu kako kwenye upande huo.
Ya, unajua iko hivi Maisala.
Hebu niambie. Naam.
Watu tunaishi kwa experience. Katika jamii yetu vitu kama hivi mara nyingi sana vinatokea. Watu wengi wana mentality kama hii. Kwa nini basi mimi nisikwepe mapema vitu kama hivyo? Kwa sababu ninakwenda kujenga familia, familia ambayo msingi wake mkubwa ni upendo. Najua kabisa kwamba nimeacha loophole ya kukosa huu upendo. Kwa hiyo hiyo mimi ni moja ya sababu ambazo nasema ni afadhali mtu akaoa au kuolewa na mtu asiye kuwa na watoto, kwa sababu mwisho wa siku hii chuki huwa haishii kutompenda mama au baba au baba kutompenda mtoto. Hapana. Hata wale watoto najua wenyewe kwa wenyewe kuna siku wanaweza wakagombana tu, au kwa vile si hatupo kwa baba yenu, halafu kile kitu kinakuwa. Kwa hiyo haliishii kwa baba na mama.
Lakini hiyo mara nyingi inategemea na yale malezi wanayoyapata pale ndani. Kama wewe unakuwa mbinafsi, umenunua umekuja na machungwa, huyu sio kwako unampa chungwa moja, wa kwako unampa mawili. Hii inatengenezwa na wazazi, lakini kama ukifanya ile equality kabisa,
Uko sahihi kabisa kabisa kabisa. Sawa eh? Lakini katika familia siku zote nitakupa mfano mdogo tu wa kuonesha haya hivi vitu hivi. Utakuta kwamba watoto wanakosea. Na mara nyingi watoto huwa hawakosei wote kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Kakosea mtoto wako leo hii, yule kwa maana ya uliyezaa na huyu mwanamke, ukamtandika, iko poa, haina shida. Akaja akakosea huyu mtoto mwingine siku nyingine, ukamtandika. Yaani unaweza ukaona tu kwa vile mimi sio mtoto wake. Unaona? Au wakati mwingine hata mama yake tu, yani mtu anaweza akakaa, umemtandika huyu mtoto, haangalii umempiga piga vipi. Lakini siku unavyompiga yule ambaye sio wako, japo lengo sio kumpiga kwa namna ambayo itakayoonekana, lakini itaonekana huyu kama umempiga sana kwa vile sio wako. Hivyo vitu pia vipo, japo nia yako ilikuwa ni nia njema kabisa.
Dada Nyamayao, unakubaliana na hili?
Sijui unanielewa?
Unakubaliana na hili?
Lakini hapo hapo upande wa pili, hapo hapo inaweza ikatokea hawa watoto wamekosea. Mtoto wako ukambamiza kweli kweli. Huyu mwingine ukambamiza kidogo, au pengine hata usimbamize. Sawa. Pengine hili toto lako hili uliona kabisa ndio sababu ya huyu mwingine naye kuingia kwenye hili janga. Inakuja kesi, kwa nini umempiga mtoto wako?
Mtoto wangu hujampiga. Kwa hiyo wewe huyu unataka aharibike tu kwa sababu sio wako. Yaani huwa hakuna heri, hakuna heri katika hili.
Dada Nyamayao, umemsikia Kabakari anachosema hapa.
Unaona?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho huwa nadhani tunakikosea sana.
Wewe unalichukuliaje hili? Unalisemeaje?
Mimi nimekuja na watoto wangu kwako, umenioa Bakari. Wale watoto natakiwa kuwa moyoni mwangu na kwenye akili yangu kuwahesabu kama ni watoto niliozaa na wewe. Nikihesabu hivyo, chochote utakachofanya kwa wale watoto kwangu hakitakuwa kero.
Unajua analolisema Happiness yuko sahihi, lakini pia niseme kwamba la kuvunda halina ubani.
Ehe.
Hata ufanye vipi bwana, utanuka tu. Sawa?
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza kabisa unafungulia TV yako, kipindi chako kipendacho kabisa ni cha Mezani Leo kila Jumatano kuanzia saa 1:30.
Yeah.
Na hapa leo tuna mada kubwa kubwa kabisa, mada muhimu, mada konki ambayo inaendelea hapa. Kaka Bakari, labda kwenye upande hasa sasa wa kimajukumu, watoto hawa sasa kuna mambo ya elimu yanaingia hapa.
Naam. Ni wajibu wangu kama mzazi kwa yule ambaye amekubali hiyo ndoa, ni wajibu wake moja kwa moja kuwalea hawa watoto.
Kwa moja.
Sawa eh? Ili mradi umekubali haya. Mimi linahusiana tu na
Makubaliano ya mwanzo ya kuingia kwenye ndoa.
ile social interaction. Sawa? Naangalia tuta interact vipi katika familia. Hisia zangu zitakuwa vipi? Sawa, mimi hicho ndicho ninachokiangalia. Kwa mfano Bwana Maisala, niseme kitu kimoja hapa ninapokuja kuzungumzia masuala ya hisia. Unajua kuna mawasiliano wakati mwingine. Hawa ni wazazi tayari, wameshakuwa wazazi.
Ndio.
Kama wameshakuwa wazazi, kuna kule kuwa wanawasiliana kwa ajili ya mtoto. Vipi mtoto bwana anaendeleaje? Unaona?
Ehe, ehe, ehe.
Mtoto anaendeleaje na nini? Vitu kama vile. Vitu kama vile. Mimi ni miongoni
Nyinyi mabaharia mna
yani mimi kama nahodha wa mabaharia naona lile jambo halikubaliki.
Unagagasika yani.
Kwa sababu gani?
Unajua?
Najua kabisa hisia zinaanza kuja. Haya mawasiliano haya.
Hawa wachiti hawa.
Hawa, unajua ile kidogo. Na wewe huna uhuru wa kumzuia baba au mama wa nani?
Basi mimi nimeshajua dada Nyamayao. Mimi nimeshajua sasa uoga wa Bwana Bakari. Kwa nini alisema yeye kwake yeye, yani hapana. Kwa maana unajua kabisa hawa watu watakuwa na nafasi ya kuonana kwa sababu ya mtoto, na unahisi na mengine yanaweza kaendelea.
Kwanza kuna swala zima la mawasiliano yale.
Mawasiliano.
Mmekaa mama kapiga mama fulani, baba fulani kapiga.
Mama fulani kapiga, baba fulani kapiga,
Unaona, mimi nakula niko na mke wangu tunakula, mara ngolele ngolele ngolele, simu linaingia kuangalia swala fulani.
baba fulani.
Lakini unaweza ukampangia mke wako kwamba bwana, hizi simu zenu,
Nimpangie nini? Yaani nimpangie mimi mke wangu mawasiliano na mwanaume mwingine? Mimi nina akili nzuri mimi.
sikiliza, ni mawasiliano ya heri ya mtoto.
Ndio maana sitaki. Kwa sababu mimi kwangu hilo halina hata chembe ya heri. Ndio maana sifanyi nini? Sitaki.
Unajua Bakari.
Unaona, halina hata chembe ya heri.
Bakari, nikwambie kitu. Kama ni mimi kwa upande wangu, basi huyo mama wa huyo mtoto au watoto wengine, kwanza nitatamani awe rafiki yangu. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kumnyima uhuru wa yeye kuona wale watoto. Nitakapomnyima uhuru wa yeye kuwasiliana na mume wangu juu ya mtoto au kuja kumuona mtoto, ndipo atakapoanza kwenda kukutana vichochoroni, kupigiana simu kwa wizi ambayo haina maana.
Mimi huyu mtu kuwa anawasiliana na mke wangu, mfano kwa kigezo cha watoto, sawa, niwe nina uwezo wa kuwalea, sina uwezo wa kuwalea, sitaki. Na ndio maana sitaki, kwa sababu kuna milango unaona kabisa unamkaribisha karibisha shetani wewe mwenyewe, na huwezi ukazuia Maisala, tayari wao watu wana watoto. Ima umemruhusu watawasiliana, hujamruhusu watawasiliana.
Hukumruhusu.
Kulikwepa
Sasa ndo kama dada Nyamayao amekwambia, ili kuondolea wewe stress, mweke karibu yule jamaa, awe rafiki yako, mnashirikiana na vizuri, atakusaidia hata haya majukumu mengine atakuwa anakusaidia.
sitaki. Yani sema utakalo kuwa umefanikiwa, utakalo kuwa umefanikiwa kwa namna moja au nyingine, Ni kwamba tu anayechepuka na mume wako umemfahamu.
Unamjua.
Yaani hilo tu ndilo utakalokuwa umefanikiwa.
Unajua kikubwa ni hofu.
Sijui umenielewa Bwana Maisala, anayechepuka na mumeo unajua ni yule mmoja umemfahamu katika wengi. Vitu kama hivyo.
Unajua?
Sijui umenielewa eh? Mimi sitaki, lakini sasa kuna jambo jingine tena. Waswahili wanasema umemchukua nyoka huko ukamfuga ndani. Kuna siku tu huyu nyoka atatamani vichaka. Kwa sababu vichakani ndiko aliko kuzoea, ndiko maisha yake yaliko au yaliko kuwa.
Lakini unaweza kumbadilisha sitamani kichaka.
Sasa nimemweka nyoka. Wewe siku mwachie, sawa, si box lake ili naua namwekea vyakula vizuri nini kwenye box. Siku tu mchukue yule nyoka wako, mfungulie mlango na vyakula vyake viko hapo, afu mweke jirani na kichaka. Ndio utaona kwamba huyu nyoka asili yake ni wapi. Kama atarudi kwenye boksi au atatokomea wapi? Vichakani. Kwa hiyo nyoka bwana, hata umfuge vipi, kuna siku atatamani vichaka. Na mimi sitaki kukaribisha vichaka.
Dada Nyamayao, unakubaliana na Bwana Bakari anachokisema?
Inategemea wale hawakuwa pamoja kwa sababu zipi. Kuna mengi hapa nyuma. Haimaanishi kila aliyetengana na mwenzake lazima arudiane na mwenzake. Si lazima.
Ndio. Lakini amesema hapa kwamba mahawara, kuna huo useme kwamba mahawara huwa hawaachani.
Sasa nataka kurudi, nataka mahawara huwa hawaachani. Huyu mtu kabla ya kukuoa wewe alikuwa na mahawara wangapi nyuma? Ina maana basi huna haja ya kuwa na hofu na huyu aliyezaa naye, kwa sababu huyu huenda si hawara pekee.
Na yeye
Huenda hata kabla hajazaa na huyu alikuwa na mahawara 7, 8, 9, 10 nyuma.
Potelea mbali ni sio wajua hao kuliko yule ambaye anaweza akapiga simu, mimi nimelala na mke wangu, alafu kuna simu inaingia, wakati mwingine unaangalia unaona sijui baba wa fulani, maana huyo lazima hatoseviwa kwa jina lake.
Sasa
Hiyo heshima kwa jina hapa inaondoka,
Ataandikwa Baba Sabri,
unajua
unapewa wewe.
Baba Sabri
Baba Sabri.
unajua
Wewe umelala,
sawa, hilo linaweza likakupa hofu, lakini wakati mwingine kama hofu yako ni hawa mahawara, kuna mahawara wengine atakuwa amesaviwa kaka fulani, mjomba, huwajui.
siwajui potelea mbali hata wawe 100.
Ndio maana nataka kukwambia kitu kimoja.
Yaani nisiwajua potelea mbali.
Nataka kukwambia kitu kimoja. Unapokubali kushare mahusiano na mtu ili uwe na amani, muamini. Ili uwe na amani, kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano na mtu yoyote yule, ukishakuwa na ile sintofahamu, una dhana nyingi, hauna imani naye
Sasa hiyo ya kumwamini ndio maana mimi nataka nasema kwamba bora mtu aoe au kuolewa na mtu asiye na nini, ili naanza kutengeneza nini huo uaminifu, naondoa mashaka mashaka, naondoa makando makando.
ambaye fresh. Sasa Bakari, ya ni kweli. Samani Bakari.
Sawa,
Sawa sawa. La, mpenzi mtazamaji, tulikuwa tunaelekea kabisa ukingoni mwa kipindi chetu cha Mezani Leo. Kama mlivyoweza kuona, mada imepamba moto, mchuguano ni mkali sana. Vuta ni kuvute, huyu vuta huku vuta huku.
jino kwa jino.
Lakini kabla tujamaliza, Kaka Bakari, dakika moja.
Naam, dakika moja.
Dakika moja tu. Hebu niambie, una lipi la kuongezea ndani ya dakika moja tu?
Ya, mimi ninachosema, haya masuala yanatokea sana katika jamii yetu, hususan katika jamii ya Kiafrika. Sawa sawa. Haya ni mawazo yangu niliyojaribu kuyawakilisha. Huenda pia kuna wengine wana mawazo kama ya kwangu mimi. Wewe ambaye unaona yanaungana na mimi, twende. Wewe ambaye unaona hayaungani na mimi, yapotezee.
Asante sana Kaka Bakari. Dada Nyamayao, katika kumalizia malizia, na wewe unalipi?
Mimi nasema tu kwamba jambo la kwanza ni sawa kumuoa au kuolewa na mtu ambaye tayari ana watoto. Lakini kama watu tunaona inakuwa ngumu, basi tunatakiwa sisi tuwe mfano, hasa vijana wa kutoingia kwenye mahusiano, vijana wa kike kwa wa kiume. Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano kabla ya ndoa, una possibility kubwa ya kupata mtoto kabla.
Basi mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia na kuona mchango uliotolewa na wageni wangu wawili, dada Nyamayao dada mtashitashi lakini ana busara sana, Rasbie Kaka Bakari, kwa kweli watu wamefarijika sana.
Kama kawaida.
Lakini pia wewe mtazamaji wetu, kama ungependa kushirikiana nasi basi usikose kutuandikia maoni yako au ushauri wako kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao unapita hapo kwenye runinga yako. Sisi tunasema hatuna la ziada, wote kwa pamoja tunasema kwa heri.
Kwaheri.